A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Leo siku ya Alhamisi, Alhamisi nyingine, alhamdulillah tumekutana hapa katika kuendeleza hii darasa ya asli, darasa yenye miaka mingi ya RIYADHUS-SWALIHIN pamoja na An-Nususu As-Sariha. Na leo inshallah tuanza mlango babun fi taawuni ala albirri wattaqwa. Nafikiri sote tushafungua. Babun, huu ni mlango, fi taawuni, katika kusaidiana, ala albirri, juu ya wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Babun, huu ni mlango, fi taawuni, katika kusaidiana, ala albirri, juu ya wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mlango ambao leo tutausoma inshallah ni kuzungumzia masala ya kusaidiana katika wema, kusaidiana katika takwa. Na kinyume chake waweza kuweka kabisa kwamba twaamrishwa kusaidiana katika wema na takwa, twakatazwa kusaidiana katika maasiya, na twakatazwa kusaidiana katika mambo ambayo si takwa. Waweza kuweka kabisa. Ikitokea wataka kumsaidia mtu iwe ni ala albirri wattaqwa. Na kilma cha albirri kama wanavyosema wenye lugha, kilma cha albirri ni kilma ambacho kimekusanya, ni ismun jami', kila jambo zuri limeingia hapo ndani. Kwa hiyo tukisema juu ya wema, ala albirri wattaqwa, tuko mlango kuhusu kusaidiana kwenye wema, maana yake twakusudia kila jambo ambalo ni zuri, sio wema fulani tu. Ni mfano wake ni kama vile ukitaja katika masala ya wazazi wawili, ukisema birrul walidain. Birrul walidain ndio hii ala albirri. Na ile birrul walidain kama wanavyosema wanazuoni ni kilma kimekusanya kila kitu, yaani kila unalolijua wewe ni jema, basi wafanyie wazazi wako wawili, wafanyie. Kwa hiyo tukisoma ala albirri wattaqwa twazungumzia kila jambo ambalo ni jema, kila jambo ambalo ni zuri, kwamba twahusiana tusaidiane na tusaidiane katika kumcha Mwenyezi Mungu. Tukianza na aya, qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika aya ya kwanza, wataawanu ala albirri wattaqwa. Wataawanu, na musaidiane, ala albirri, juu ya wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu. Tuweza sema mlango jina limechukuliwa hapo, taawanu ala albirri wattaqwa, babun fi taawuni ala albirri wattaqwa. Tuweza sema jina limechukuliwa katika hiyo aya. Wataawanu, na musaidiane, ala albirri, juu ya wema, wattaqwa, na kumcha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Aya pili Mwenyezi Mungu asema wal asri, na hiyo ni sura kamil. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wal asri, na apa kwa alasiri. Innal insana, hakika mwanadamu, lafi khusrin, yuko katika hasara. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wameamini, hawako katika hasara. Waamilu salihati, na wakafanya mambo mema. Watawasau bilhaqi, wakahusiana kushikamana na imani na tauhidi. Watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri. Katika hii watawasau bilhaqi watawasau bisabri, hapo ndio pana ataawunu ala albirri wattaqwa. Manake mimi na wewe tuketi pamoja tuhusiana. Sasa mimi nakuhusia, nakwambia mche Mwenyezi Mungu, umefahamu, mfanya wema. Ule wasia ninaokupa ni kwamba mimi na wewe twahusiana, yaani twasaidiana.
Mimi nakuhusia wewe na wewe wanihusia mimi. Kwa hiyo mimi nakusaidia katika wema na wewe wanisaidia mimi katika wema. Sasa mahalu shahid katika hii sura nzima ambapo panaingia kwenye at-taawunu ala albirri wattaqwa ni katika watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wakahusiana kusubiri ima katika taa ama kusubiri katika maasi, yani kuyaepuka. Sasa hizi aya mbili tulizoandikiwa zimetutosha kwamba twatakiwa sisi tuwe tukisaidiana katika nini? Wema na kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Qala al-Imam Shafi'i, amesema al-Imam Shafi'i rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, kalaman, amesema maneno, maanahu, maana ya hayo maneno ni hii: inna nnasa, hakika watu, yaani watu wote, au aktharahum, au wingi wao, ima watu wote ama watu wengi, fi ghaflatin, wako katika kughafilika, an tadabburi hadhihi surati, na kuizingatia sura hii. Watu wengi, Imam Shafi asema, hawaizingatii sura hii. Mtu hakai akaisoma wal asri akazingatia yaliyomo ndani. Na tuliambiwa lau kusingeliteremshwa sura nyingine katika Qur'ani illa wal asri ingelitutosha, yani ingelikuwa ni muujiza tosha suratul asri peke yake. Hayo lakini ni kwa mwenye kuizingatia, mwenye kuisoma akafikiria ndo ataona hii sura uzito wake uko wapi. Imam Shafi asema watu wengi au watu wote wameghafilika katika kuizingatia sura hii, lakini ni sura ambayo katika jumla ya mambo inayoelekeza basi kadhalika yaelekeza katika at-taawunu ala albirri wattaqwa. Tuingie katika hadithi, tuanze na hadithi ya kwanza. An Abi Abdirrahmani Zaid ibn Khalid al-Juhani, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abi Abdirrahman Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qala, amesema huyu bwana Abi Abdirrahman, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man, yoyote ambaye kwamba jahaza, amemuandaa, jahaza amemuandaa, ghazian, mwenye kupigana vita, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, faqad ghaza, basi hakika amepigana vita. Waman, na yoyote ambaye kwamba khalafa, amekuwa badali ya kheri, ghazian, kwa mwenye kupigana jihadi, fi ahlihi, katika watu wake, bikhairin, kwa kheri, faqad ghaza, basi hakika na yeye pia amefanya nini? Amepigana. Tafsiri za hadithi zimeeleweka? Naam, naam. Haya, hadithi mafuhumu yake ni kwamba watu watakiwa wasaidiane katika kila jambo la wema, kiasi cha kwamba lau itafika wewe umwandae mtu kwenda kupigana jihad, we huendi, lakini ukamsaidia mtu mpaka akaweza kwenda. We una shida gani? Mi sina farasi, chukua wangu. Halafu una shida gani? Au upanga wangu wa zamani, chukua wangu ni mpya. Alafu una shida gani? Sina mali ya kunitosha, chukua mali. Yani wewe ukamuandaa ende akapigane, faqad ghaza. Si umemsaidia ama hujamsaidia? Katika wema ama si katika wema? Wema, si ndio? Basi na wewe utalipwa thawabu za kama umekwenda kupigana ili hali hujaenda, kwa sababu umemsaidia katika wema. Alafu kipande cha pili cha hadithi, na kama hukuweza kumsaidia mtu, amekuja kwako, sina farasi, sina mali, sina, ukamwambia na mimi pia ndugu yangu sina, akaenda kwa mwingine akasaidiwa. Alipokwenda katika vita huko nyumbani, familia yake ikawa ina shida, familia yake ikawa ina matatizo, wewe ukawa badali ya kheri kwenda kuisaidia ile familia Yake kwa kheri. Ukawenda kule kuna matatizo gani, watatua yale matatizo, na wewe pia wahesabiwa ni kama aliyokwenda kupigana nini? Jihad. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Wahesabika na wewe ni kama aliyekwenda kupigana jihad, wewe hukuenda. Kwa hiyo njia ni mbili, ima umwandae aende upate thawabu, umemsaidia katika wema, au uwe waisaidia familia yake, kwa sababu familia ikitulia huwa na wewe watulia. Familia isipotulia na wewe pia hautulii. Sasa mtu hata kazini, ukienda kazini alafu nyumbani kwako huku kuacha vizuri, au ufanye kazi kwa utulivu, ama sio? Hauwi makini katika kazi yako. Kwa sababu gani? Nyumbani sijakuacha vizuri, nyumbani leo sikuacha kitu, nyumbani kwangu mamangu, pengine mke wangu, pengine mwanangu ni mgonjwa, unakuwa hauna raha. Lakini ukitoka nyumbani kuko sawa, wajua nimewaachia cha kuwatosha, wako vizuri, hata ile kazi yako unaoiendea nje utaifanya kwa umakini. Sasa mtu akienda kupigana alafu huku nyumbani kwake kuna shida, atakuwa yuko kule lakini moyo wake uko huku, nawaacha vipi? Sasa wewe ukienda kusaidia ni kama umemsaidia yule kule aliyokwenda kupigana pia. Kwa hiyo walipwa thawabu za kama aliyoshiriki katika ile vita, ilhali wewe bado haujashiriki, uko huku huku. Natumai mmenifahamu. Na hapo pana kilma kimetumika, kumetumika kilma cha khalaf, waman khalafa, kumetumika waman khalafa. Na kilma cha khalafa kinatofautiana na kilma cha khalfa. Katika lugha huwa tafasiri khalfa kwa tafsiri ambayo sio ya khalaf. Kuna tofauti, moja ukitia fatha, moja ukitia sakna, moja ukisema khala, nyingine ukisema khal, tofauti tayarisha tofauti. Na hii imetolewa katika Qurani, Mwenyezi Mungu aliposema fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, hapo wanazuoni wakaweka tofauti. Na asli yake ni katika, kuna hadithi ile iliyopokewa kwamba siku moja Jibril alimjilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume ikra. Mtume akamuuliza Jibril, wama akra, nsome nini? Jibril akamwambia Mtume soma. Mtume akamuuliza tena nsome nini? Soma. Mtume akamuuliza mara tatu, nsome nini? Jibril akasoma yeye, akamsomea hiyo aya, fakhalafa min ba'dihim khalfun. Fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada ya wale wema. Khalafa ni wale watu wema, yani watu wazuri wanaofanya mambo ya kheri. Walipoondoka wale wazuri, wakaja wengine khalfun, wabaya. Ndiyo khalaf ikaya yafasiriwa kwa watu wazuri, khalf yafasiriwa kwa watu wabaya. Adha'u salata, anayeacha swala ni mtu mbaya. Wattaba'u shahawati, wanaofuata shahwa ni watu wabaya. Fasawfa yalqauna ghayya. Ndio pale Mtume akamuuliza Jibril, kweli umma wangu utakuja kuacha swala baada yangu? Hivi sasa swala inavyosimamishwa itakuja achwa? Jibril akamwambia naam, itakuja achwa. Zama za mwisho kutakuja watu yudhayiuna salata, swala hawastaki, wayuakhiruna alawqat, na kiswali ni nje ya wakati, wayattabiuna shahawati, wanafuata matamanio tu ya nafsi zao. Dinarun indahum khairun min salatihim, mtu bora pesa kuliko swala. Yani funga duka swali, aona nitakosa mali, nauza kwanza swala baadaye. Hadithi ikawa imemaliza hivyo ikizungumzia masala ya swala, lakini hatuko katika masala ya swala, tuko katika khalaf na khalf, kwamba zimetolewa katika Qur'ani na kwamba khalaf ni yule anayefanya mazuri, yule mwema, khalf ni yule anayefanya mabaya. Kwa hiyo hapa katika hadithi imekuja waman khalafa, ina maana umekalia nyuma wewe, umekuwa badali katika familia ya yule aliyokuwa kupigana, lakini badali ya kheri, waenda ukisaidia, waenda ukifanya mambo mazuri katika familia yake, ili yule kule kule aliko roho yake ipate kutulia, utalipwa thawabu za mwenye kwenda kupigana. Hii hadithi imetuelekeza katika nini? Katika kusaidiana katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hadithi ya pili, na hadithi ni muttafaqun alayhi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ba'atha, alitumiliza ama alituma, ba'than pote, ba'atha alituma pote, ila Bani Lahyana, liende mpaka kwa Bani Lahyana, min Hudhailin, kutokamana na Hudhail, alituma pote. Faqala, kisha Mtume akasema hivi baada ya kulituma lile pote, liyanba'ith, na watoke, min kulli rajulaini, katika kila watu wawili, ahaduhuma, atoke mmoja wao. Liyanba'ith, na watoke, min kulli rajulaini ahaduhuma, wal ajru bainahuma, na malipo itakuwa ni kati ya hao watu wangapi? Wawili. Yaani kila watu wawili mmoja asipate tabu, ampumzishe mwenzake, nenda wewe, au huyo ambaye mwenzake nenda wewe, lakini amsaidie. Kisha yule akienda, malipo watalipwa wote wawili, kwa sababu mmoja amemsaidia mwenzake. Na huu mlango pia kimaelezo hautofautiani sana na ule uliopita Alhamisi iliyopita kuhusiana katika kujulishana mambo ya khairi, mlango ule uliotangulia, fi dalalati ala alkhairi waduai ila hudan au dhalala, kujulishana mambo ya khairi. Ukimjulisha mtu khairi, simuli tulisoma addalu ala alkhairi kafa'ilihi, imo. Ukimjulisha mtu khairi wapawa thawabu za kufanya. Kadhalika basi ukimsaidia mtu katika wema wapawa thawabu kama ambao wewe ndio uliofanya ule wema. Tuelewana mabwana? Mtu amekujilia akulalamikia, bana mimi na matatizo, kwa mfano na matatizo na mzazi wangu kadha wa kadha, akakuelezea na haya matatizo ili niyatatue nahitajia 1 2 3, na matatizo na rafiki yangu ili niyatatue nahitajia 1, wewe ukamsaidia, basi na wewe una thawabu kama ambaye alotatua yale matatizo ni wewe. Na tumeamrishwa kutatua matatizo kati ya Waislamu, si ndio hivyo? Mahali pana shida weka sawa, mahali pana matatizo weka vizuri. Kwa hiyo inakuwa wewe unapata thawabu kama uliotatua ni wewe, kumbe umesaidia tu, umefanya fi taawuni ala albirri wattaqwa. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Abbas, hadithi ya tatu imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam laqiya rakba, alikutana na kipando, yani watu waliopanda katika wanyama, birrauhai, katika sehemu inayoitwa Rauhai, ni mahali pako karibu na Madinatul Munawwara, imeandikwa katika sherehe, Arrauhau makanun biqurbi almadinati almunawwara. Alikutana nao hapo mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, manil qaumu, ni kina nani nyinyi watu? Manil qaumu, kama kusema who are you, ni kina nani nyinyi? Qalu, wakajibu wale watu, almuslimuna, ni kina nani sisi? Waislamu. Faqalu, na wao wale watu sasa wakauliza, man anta, na wewe nani? Mtume aliwauliza nyinyi nani? Wakamwambia Waislamu. Wao wakamuuliza Mtume, na wewe nani? Mtume akawaambia, qala Rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walipojua kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hadithi yasema farafaat, akaangatisha, yaani akainua, ilaihi, kumwinulia Mtume, imraatun, mwanamke. Kuna mwanamke akainua swabiyan, mtoto, akamuinua mtoto juu. Faqalat, kisha akamwambia Mtume, alihadha hajjun, je, ana huyu hija? Yani huyu mtoto pia naye lazima ende hija. Alihadha hajjun, je, ana huyu hija? Qala, Mtume akasema naam, anayo huyo mtoto hija, walaki ajrun, na unayo wewe malipo.
Mtoto hija anayo na malipo unayo wewe mzazi. Rawahu Muslim. Na ndio kupitia hadithi hii tukawa tuambiwa kuwa mtoto mdogo akiamrishwa swala kuanzia miaka 7 huwa hajabaleghe, si ndio hivyo? Na kuandikiwa thawabu au dhambi ni kuanzia baada ya kubaleghe. Sasa kuanzia miaka 7 mpaka miaka 15 ikiwa wa kiume, takriban hiyo ni miaka kama 8 hivi, atakuwa yule mtoto yuwaswali tu, si ndio hivyo? Atakuwa yuwaswali, thawabu zenda kwa nani? Wanazuoni wakasema kuwa thawabu zenda kwa ule mzazi. Kwa nini zenda kwa mzazi? Kwa sababu mzazi yuamsaidia huyu mtoto katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, ama hamsaidii? Akimwamrisha yule mtoto, haya katawadhi, njoo hapa uje uswali, mbona waswali hivyo? Swali vizuri. Mtu akiswali hageuki, mtu akiswali hazungumzi. Yuamsaidia katika wema ama hamsaidii? Yuamsaidia, malipo yarudi kwake. Atakapofikia kubalighi, malipo atakuwa akichukua yeye mwenyewe kwa kila jema na kila baya. Kadhalika ndivyo ilivyo katika hii hadithi. Mwanamke alipomuuliza Mtume, huyu mtoto hija anayo? Mtume alimwambia nini? Naam, hija anayo, lakini malipo atayachukua nani? Atayachukua mzazi. Kwa nini ayachukue mzazi? Kwa sababu mzazi ndo alomsaidia yule mtoto kuenda kufanya ibada ya haji, kwa kumfundisha, kwa kumwandaa, kwa kila kitu. Kwa hivyo maadam amemsaidia ni katika wema, na Mwenyezi Mungu atamlipa malipo ya ule wema, kwa sababu huyo mtoto bado hajafikia mahali pa taklifi, hajafikia mahali pa kuandikiwa zuri ama kuandikiwa baya, ni mumayiz tu. Hadithi nafikiri imefahamika. Naam. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, na hii ni hadithi ya mwisho tukimaliza mlango. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anin nabii, kumpokea mtume mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallama, annahu qala, kwamba mtume amesema, al-khazinu, mwenye kuweka hazina, al-khazinu, mwenye kuweka hazina, al-aminu, al-muslimu, muislamu, al-aminu, muaminifu. Sifa ngapi hizo? Tatu. Kwanza ni mweka hazina, alafu pili muislamu, alafu tatu mu'min, muaminifu, yani al-amin. Mtu ana hizi sifa tatu. Alladhi, sifa nyingine ambaye kwamba yunafidhu, yuwapitisha, ma umira bihi, yale aloamrishwa, aamrishwalo ndilo afanyalo. Fayutihi kamilan, na fayutihi, basi yuwapeana, kamilan, hali ya kuwa ni kamili, muwaffaran, hali ya kuwa ni nyingi. Tusimame hapo katika hadithi kabla hatujaenda mbele. Mpaka hapo maana yake kuna mtu ambaye yuaeka hazina, yani amepewa jukumu la kulinda mali, amepewa jukumu la kuhifadhi mali za watu. Sawa sawa, mtu huyu ana sifa Muislamu, alafu ni mwaminifu. Sifa nyingine, akiamrishwa basi yuwapeana kama alivyoamrishwa. Akiambiwa fulani yuaja, mpatie dinari 10,000, yuatoa dinari 10,000, yuwapeana kamilan muwaffaran, kamili alafu nyingi. Tuko pamoja mpaka hapo? Yuwapeana. Twende mbele. Tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nzuri kwayo nafsi yake. Tayyibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nzuri kwayo nafsi yake. Yaani anapoambiwa peana, ukienda kuchukua hakupi na huku yuamaliza huyu, hakupi na huku huyu naye, hakupi na huku yasikia vibaya, yuakupa na moyo wake mzuri, yuakupa na moyo wake waona raha. Kwa sababu tuliambiwa kuwa kuna watu hupeana, lakini hupeana kama walolazimishwa, hupeana na huku moyo wake hausikii raha. Na ndio utaona hata kifanywa michango katika misikiti mpaka kutolewe maneno makali makali, ndio watu waingie mifukoni, na pengine ni dharura ya ule msikiti, na msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na wenye kuimarisha ni sisi, wenye kufanya uwe mzuri ni sisi, na wenye kufanya uwe mbaya pia ni sisi.
Basi jamanini tutoeni. Itabidi sasa upange maaya, upange mahadithi ya kutoa, upange maneno mazito mazito, ndio mtu aone tena hiyo akishaingia mfukoni achuje chuje angushe 50. Hapo baada ya umempiga na maaya kweli kweli, soma mahadithi, ndo akashikwa na ile haya. Kwa hiyo ametoa, lakini moyo wake haujasikia vizuri. Sisi tumzungumzia mweka hazina Muislamu mwaminifu ambaye akiamrishwa apeane yuapeana kingi, tena moyo wake unasikia raha. Tuko hapo hiyo point. Tayibatan bihi nafsuhu, hali ya kuwa nzuri kwa nafsi yake. Fayadfauhu, yuwatoa, ila alladhi, kumpa yule ambaye umira bihi, umira lahu, ameamrishwa kwa kipoa kile, bihi, kumpa huyo mtu. Ahadul mutasaddiqina, ni mmoja wa wenye kutoa sadaka. Tusikize vizuri, ahadul mutasaddiqina ni mmoja wa wenye kutoa sadaka. Swali laja, ni kitu gani kilichomfanya awe mmoja wa wanaotoa sadaka na hajatoa? Wewe ukiwa mweka hazina, halafu mimi nikamtuma mtu, nenda kwa fulani atakupa katika mali zangu, huwa nzako zile utoazo ama nzangu? Nzangu mimi, si ndio hivyo? Akija ukimpa, kwa nini na wewe upatiwe thawabu za kutoa sadaka? Wapatiwa thawabu za kutoa sadaka kwa sababu wakati ulipokuwa wapeana moyo wako ulikuwa ni mzuri. Wakati ulipokuwa wapeana moyo wako ulikuwa una raha. Wapeana na huku wajiambia moyoni, lau nchangu ningepeana hivi hivi. Sawa sawa. Kitendo cha kuwa moyo ulikuwa mzuri, kitendo cha kuwa moyo ulikuwa na raha, ni kama yule mtu umemsaidia katika wema. Lau kama moyo wako ungelikuwa mbaya, ungelimwambia ondoka, ondoka, ondoka. Ukampa yule mtu, basi umemsaidia katika wema, na wewe waandikiwa thawabu kama uliotoa mali zako sadaka, na ilhali si zako, kwa sababu umesaidia katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, alladhi yu'ti ma umira bihi, ambaye wapeana alichoamrishwa kukipeana. Wadhabatu, kisha wakadhibiti, yani wakaweka baina alqausaini, wadhabatu almutasaddiqaini, kilma hicho cha almutasaddiqaini, wenye kutoa sadaka wawili, bifathi alqafi, tia fatha qaf, yenye sema almutasaddiqa maa kasri nuni, na nuni uite nini? Kasri, yani qaini, ala tathniya, kwamba ni watu wangapi hao? Wawili. Wa aksuhu, kinyume chake sasa, ukichukua kasri ukaipeleka kule, ukaweka kwenye kafu ikawa ki, halafu na ile fatha kwenye kafu ukaileta kwenye nuni, badala ya ni ikawa na, basi ala aljamii, hiyo itakuwa ni jam'i, wa kilahuma sahih. Na hadithi hiyo waweza isoma kwa njia zote mbili, ukasema ahadul mutasaddiqaini, mmoja wenye kutoa sadaka wawili, na ukasema ahadul mutasaddiqina, mmoja wenye kutoa sadaka wengi. Wallahu a'lamu bisawab. Inshallah mpaka hapo tutakoma, mpaka hapo inshallah tutakoma. Tutakapokutana wiki itakayokuja, Mwenyezi Mungu atufikishe, tutaanza babun fi nasiha, tutaanza mlango huo kisha tuendelee inshallah taala. Wassalamu alaikum wala afwa minkum.